Sasa watu wengi wanapiga kelele hapo na pale, oh, Raila ameenda kwa Ruto, ametuacha. Mimi sijaenda kwa Ruto. Ruto amekuja kwangu.
Machiegni e Otit Mach TV.
Bang' liet mar siasa bedo mapek, koro ochuno Raila odiochieng' ma kawuono wuok kendo lero ne jopiny gimomiyo noriwre gi William Ruto kata gimomiyo ne gin gi riwruok gi William Ruto. E kindeno ero mopenjo en ni jopiny ne dwaro nang'o kosewuok gwenge ma African Union kata kosewuok e laro kom mar African Union. Dek bed ni ji ne dwaro ni mondo odog Bondo koso ne dwarore nang'o? Mano biro e kinde ma koro oyango ni en riwruok ne gi William Ruto. Ok en ni en manoriwore gi William Ruto, to William Ruto ema nobiro ire kata William Ruto ema nomanye e kindeno ero ma koro chuno ni nyaka noriwre kode eka gik ma gidwaro ni mondo olokre kata weche ma gisedwaro ni mondo oloki gine kaka gin owuon gidonjo sirikal kanyo ero ma gilok kigin. Adwani mondo amiyi wuoyo mar Raila odiochieng' ma kawuono kata speech mar Raila odiochieng' ma kawuono kama entiere gwenge ma Embu e liete ka koro lero ne jopiny kata oyango ne jopiny chakruok mar riwruok ne gi William Ruto kata gimomiyo oriwre gi William Ruto. Mak mana ni olero ni en ok oriwre gi William Ruto, William Ruto ema oriwre kode kata Ruto ema nobiro ire. Mokwongo arwaki jahera mar Otit Mach ka in wendo kaeri kata kama ichiegni mokwongo kaeri, kik wiyi wil mok i subscribe ka in kodwa kaeri pile. Idiono like button e video ni eri eka wachopo ne ji mang'eny. Iwenwa pachi e comment section kaluwore ni kwayudo pachi miyo wang'eyo aina video mihero kendo miyo kinde moro amora ma igolo pachi e comment section to mbaka medo dhi mbele kata wamedo go mbaka. Koro Raila wuoyone kata speech mar Raila adani mondo amiyi kok wadhi mbele gi mbaka kata kok wadhi mbele gi go mbaka.
Sasa watu wengi wanapiga kelele hapo na pale, oh, Raila ameenda kwa Ruto, ametuacha. Mimi sijaenda kwa Ruto. Ruto amekuja kwangu. Mimi nimesema mimi nimebaki, msimamo yangu haijabadilika. Kitu muhimu zaidi mpaka nizaliwe mpaka sasa mimi nakuwa napigania haki ya Wakenya yote. Uliona mwaka ile ingine sisi tulitoka yote tulikuwa kwa barabara tukipigania Wakenya kusema gharama ya maisha imepanda. Tukasema fungulieni sava. Tukasema mambo ya ufisadi imezidi. Tukasema mambo ya ukabila imezidi. Tulisema haya yote. Mpaka baadaye tukaunda jopo kazi kinaitwa NADCO, wakaandika ripoti. Jamaa walikuwa na sheta sheta, baadaye mwaka jana vijana wakajitokeza. Gen Z wakaingia kwa barabara. Wakapiga chafua sana tena, wakapiga na hao watu. Wakatuma mapolisi kwenda kupiga watoto na kuua. Watoto wengi waliuawa. Hayo yote yakawa pale. Wakaleta watu jeshi. Wakatetemeka. Baadaye sasa wakalazimishwa kuvunja serikali na kusema watashauriana kuunda serikali mpya. Lakini sisi tumesema maneno ambayo ziko swala nyeti zimebaki pale pale mpaka litatuliwe. Lakini haviwezi kutatuliwa kama watu hawajakuja pamoja kuongea, kuangalia vile mambo yatakuwa. Ndio sababu hao jamaa wakikuwa wameshikwa na baridi na wamekuja upande yetu, mimi nikasema tufanye hii mambo marekebisho haya yote. Mnaona yale tumeandika maneno 10, yote ni yale tumekuwa tunadai, na wakasema watatimiza. Sasa tumesema tunapatia hao fursa ya kufanya hayo ili yarekebishwe. Uchaguzi itakuja mwaka 2027. Hapo wananchi wataamua wenyewe. Lakini kutoka hapa mpaka pale hatutaki wananchi wetu wazidi kuumia. Mambo ya matibabu iko na shida. Hii mambo ya SHA haifanyi kazi mpaka irekebishwe. Si ndio irekebishwe? Sivyo? Hii mambo ya ushuru ambayo wananchi wanatozwa ni juu sana, Hata hii juma nyumba hizi mpaka irekebishwe, sio? Hawezi kurekebisha kama unakaa kando. Mpaka uingie tale uambie fanya hii na hii na hii, na weka watu yako hapa hapa na hapa wafanye. Ikifika pale, nyinyi mnajua yale ambayo yalifanyika mwaka ile nyingine, si mnajua yale yalifanyika? Si mliona? Wakati ile mambo ilikuwa ndio Murang'a kule, si mnajua yale yalifanyika? Kwa sisi sasa hatuwezi kukaa tu kando namna hii ili nchi iende kazame. Mpaka tufanye kazi tuone kama tunaweza kuyarekebisha. Wakati ikifika 2027 Wakenya wataamua ni nani wanataka kuongoza, sivyo? Si mimi nilikuwa nasema nataka kwenda kwa AU, nikasema nikichaguliwa kule sawa sawa, nisipochaguliwa vile vile ni sawa sawa, maana tuko na nyumbani. Si baba amerudi nyumbani, si merudi nyumbani, si ndio? Sasa nataka nihame niende Bondo, nikae Bondo. Baba endelea, siendelee? Endelea, siendelee? Baba endelee, si ndio? Mimi nataka tumazuri kwa Wakenya wote.
Koro speech miwinjo no ero en mar odiochieng' ma kawuono mar Raila. Adwa ni mondo imiya pachi e comment section kanyo ero kaluwore ni jopiny medo go koko kata moko kuom ji nyaka sani pok oyie gi riwruok mar Raila Amolo Odinga gi William Ruto kata pok obedo satisfied ni riwruok ni eri ne en mar riwo wi jo Kenya, mak mana ni gineno ni Raila nodonjo e riwruok ni eri kaluwore ni obetray joherane kata obetray moko kuom jopiny, kaluwore ni ji mang'eny nosebedo ka gone koko kata nosebedo ka ywak ni kik oriwre gi William Ruto kaluwore ni Ruto no ero e ng'at ma ji ne dwa ni mondo owuog e kom no ero. William Ruto bende ne odiochieng' manyoro odhi mbele gi wuoth e gwenge ma Nairobi ko popularize riwruok gi nieri, kama wayudo ni moko kuom jo ODM nokobedo kode kinde no ero kaka Babu Owino, Tim Wanyonyi to gi moko kuom kaka Edwin Sifuna ma osebedo ka criticize sirikal mapek ne onge e romo no ero. Koro med bedo kaeri kata med wenwa pachi ka in wendo, kik wiyi wil mok i subscribe to waromo kodi e story machielo.
Sasa watu wengi wanapiga kelele hapa na pale, oh, Raila ameenda kwa Ruto, ametuacha. Mimi sijaenda kwa Ruto. Ruto amekuja kwangu. Mimi nimesema mimi nimebaki, msimamo yangu haijabadilika. Kitu muhimu zaidi mpaka nizaliwe mpaka sasa mimi nakuwa napigania haki ya Wakenya yote.